Mimi naitwa Kenneth Alphonse Mlawa, mtiania wa udiwani kata ya Gongo la Mboto, jimbo la Ukonga, na nimepata moyo huu au nia hii kwa sababu mimi kama kijana nadhani na mchango mkubwa katika kuiunga mkono serikali ya Mama Samia Suluhu ambayo imejiwekeza kabisa katika maendeleo hususan kwa vijana na wanawake pamoja na maendeleo kiujumla. Kwa hiyo nilipata nia hiyo na moyo huo ili niweze kufanya yale ambayo ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ikinipitisha nitayafanya na nitayatekeleza.
Sawa, tumeshuhudia uchaguzi wa mwaka huu, vijana wengi wamekuwa tumeona wanaonesha kutia nia kwenye nafasi mbalimbali kwenye serikali ya mama. Hii inatoa ishara gani ikiwa wewe ni sehemu ya kijana ambaye pia umeamua kutia nia?
Kwanza lazima tuelewe, vijana ndio taifa linaloendelea, vijana ndio ambao wana jukumu la kuhakikisha Tanzania yetu inakuwa na inakuwa sana, na ndio maana vijana wengi wamejitokeza katika mtanange huu wa kuona ni jinsi gani wanaweza kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030 inatimilika na inafanya kazi kama ilivyotakiwa.